Hello guys, good morning and welcome to my YouTube channel Rizy P. My name is Rizy P from Kenya in Africa, and guys, it's a bright morning that God has given us today. And tuko kwa story ya Boaz na brother na bibi wake na bibi ya brother yake. Tuko na watu wengi wamehusika katika hii mambo yenye inaendelea sasa hivi. So tu nimetravel mpaka mahali pengine hapo, sitaki kuambia ni wapi, maanake nina daktari hapa na mimi. Daktari. Nina daktari hapa na mimi guys. And I want daktari to tell us why we are here and what we came to do here. Sasa na Boaz mwenyewe yuko hapa.
Hello.
Daktari, mambo?
Yes. Poa poa.
Hey, leo umebadilisha luku.
Unajua leo ilibidi nibadilishe luku juu nilisema kwa leo nawaleta penye nyumba iko na kila kitu na gari. Yes, ndio maana.
Gari na nyumba.
Kila kitu leo atapata, leo nitapea Boaz vitu zake leo atapata. Yes, kwa leo saa hii ndio nyumba yake.
Bas, ulikuwa unajua ama it's a surprise?
Yes.
Kwangu sikuwa najua, lakini sasa unajua daktari ameanza kufanya mambo yake. So I'm so happy for that. Hata mimi nitafurahia nikianza kuona vitu zangu vile nimeanza kuona zinarudi hivyo. Yeah, I'm happy for that. Yeah.
So daktari, umesema tumekujia nyumba na tumekujia gari.
Yes. Gari.
Nani alikuwa na hizo vitu?
Sasa si unajua vitu msichana ambaye tulikuwa tunasema mambo yake ndio alikuwa na vitu.
Msichana tulikuwa tunasema mambo yako. Daktari, unajua tuna Masi na Shiko na I don't know who you are talking about.
Yes. Masi.
Masi.
Yeah.
So nyumba Masi pia alikuwa amechukua nyumba yenye anaishi ama yenye
Masi alikuwa amechukua nyumba yenye penye unajua nyumba zilikuwa mbili. Sasa hii ndio Masi alikuwa anakaa hapa.
Okay.
Yeah, hapa.
Hapa. This house.
Hapa.
Oh my God.
Yes, hapa ndio kuna nyumba. Ndani ndio subplot. Ndani kuna nyumba na yes, hapa ndio kuna kila kitu. Sasa unaona vile amejenga hapa. Yeah.
Okay.
Yes, hapa ndio amejenga vizuri.
So, Daktari, please can you take us? We don't want to waste time. We want to go and see what is going on.
Yeah. Yeah.
Tuchukue nini kijana akichukua mali yake pia.
Kila naga mali yake penye vitu ziko, anaona penye nyumba iko na kila kitu.
Yeah, sure, yeah. Okay.
Yes.
Daktari, hauogopi hivi ama unaweza?
Unajua mimi siwezi ogopa. Mimi ni daktari.
Okay.
Yeah, mimi unajua kila time nasemanga mkiwa na mimi msiogope.
Daktari, sinaona mpaka kuna ma rentals zenye hazijaisha.
Yes. Yeah.
Hii ndio ile yenye alisema yenye haijaisha.
Hii ndio alisema jaisha. Yeah, so unaona
So hii bado ni ya Boaz.
hii bado ni ya Boaz.
Okay.
Yes, hii yote ni ya Boaz bado. Sasa nyumba yenyewe ndio ile pale.
Nyumba yenyewe ndio hii.
Nyumba yenyewe ndio hii.
Hata hii bado ni ya Boaz.
Hiyo bado ni ya Boaz. Hii ndio the main gate.
Boaz.
Sasa hii penye baki hapa yote, hii ni hii compound hii yote.
Na hii compound. Gari iko wapi daktari? Ama tuchukue kwanza, tunachukua kitu moja moja.
Tunachukua kitu moja moja. Tunajua kila kitu tutapata tu hapa. Yes, kila kitu tutapata tu hapa.
Okay, Boaz, unasikiaje?
Yes, mimi kwangu ninafurahia.
God, hadi kuna choo hapa nje.
Yeah.
Director, can you show them?
Sasa hii sasa ni ya nini? Rent.
Ai, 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 director. Huh? Hii ni bed sitter.
Hii ni bed sit.
Hii ni bed sitter ziko hapa. So mtu anaweza taka kutumia choo ndani na nje.
Na nje. Unajua kuna wageni yenye wanakuja sawa wapendi kutembea choo ya ndani.
Okay. Aha, wenye wanakuja. Boaz, nyumba unafaa uimalize. Hizi nyumba urentishe watu waanze kuishi bwana.
Hii nitamaliza kwa muda usiokuwa mrefu.
Na bibi wako mtaraji?
Na bibi mtarajiwa ambaye ninamtarajia akuje nipate anytime from now.
Yeah, anytime. So daktari, hapa kuna mtu mimi naona like, oh, kuna viatu zimewekwa huko nje.
Yeah, kuna viatu inamaanisha kuna mtu ndani.
Na naweza ona ni za mwanaume.
Daktari, kuna mtu ndani ama tutachapwa tena?
Kuna mtu ndani.
Najua.
Lazima hapa kuna mtu lakini unajua mwenye yuko usiogope.
Ukiwa na daktari you don't have to fear anything.
Sawa daktari, sawa.
Yes.
Na ndio maana watu waliniambia tusitembee bila daktari. Na mimi nahakikisha venye mnasema manze, hizi nyumba ni 1 2 3. Ni tatu ama nimehesabu vibaya?
4.
1 2 3 4.
Tatu.
4.
Ah, hii ni
Hapana, hii ni two bed, hii ni two bedroom.
Ni tatu.
Hii ni one bedroom.
In one bedroom.
Hii ni one bedroom.
oh, hii ni one bedroom. Oh, hii ni one bedroom guys.
In one bedroom.
Hii ni one bedroom.
This is a one bedroom house.
Unaona vile inaonekana.
Oh my God. Hii nayo ni kubwa, nimeiona. Director. Director, kuja uonyeshe watu nyumba ya Boaz. Hii ni one bedroom. Inakaa tu poa. Iko sawa.
Hii ndio mali zake.
Nzuri kabisa.
Si kusema
Director wamulikie mpaka kwenda huko kwa hiyo room ingine waone vile kunakaa vizuri.
Wow, wow.
Hata ile ya kwanza tu kuingia tu waonyeshe. But I guess ile ya kwanza ilikuwa bed sitter, si ndio? Ama ilikuwa one bedroom?
Ilikuwa bed sita.
Ile ilikuwa bed sitter.
Ah.
Ile ilikuwa bed sitter.
Hii sasa si ni kufika inataka ifungwe juu, ni kumaliziwa
Sasa imebaki tu.
Hiyo unafunga rentals juu.
inamaliziwa. Basi. Hata kama pesa zako zimepotea.
Sasa kama Boaz sasa anaweza kufanya juu chini, akoroge juu, aongeze nyumba iende juu. Sasa ndiye ndio anajua vile mambo itakuwa.
Na hii imerentishwa ama ni nini daktari?
Isharentiwa.
So kuna mtu anaishi hapa ndani.
Mtu anaishi.
Kuna mtu anaishi ndani.
Oh.
Yeah.
Okay.
Lakini inakaa ni mpya pia.
Lakini kuna haja ya kumhamisha kweli daktari?
Hapana.
Hakuna
Sasa si wewe
Yeye aendelee kukaa, si ndio?
Yeah.
utanini?
Unajua sasa akisema ushachukua vitu, kila kitu kishakuwa itakuwa ni itabadilisha nyumba ni binafsi.
Sasa kila kitu inabadilishwa kwenda kwa kama ile ingine, si watu wameshakuzoea ni wewe.
Unaona kama ile ya kwanza si unaona?
Yeah.
Tunaona wale watu wanakuwekeanga pesa yako kwa bank,
Basi hiyo inaweza, hiyo inaweza.
Juu hata ukitoa mtu sasa utafanyia nini?
utamfanyia sasa.
Kuna kitu unaifanyia.
Huyu pia tunamwambia tu mwenyewe ameshakuja. Unaona? Yeye mwenyewe ameshakuja.
Ni amekuja na kuanzia leo utakuwa unarudishia huyu pesa.
Utakuwa na wewe ndio sasa atakuwa anapokea pesa kwa bank.
Hata maji hautakuwa unasumbuka
Okay.
Yes.
Boaz. You see?
Maji naona maji yako hapa mengi.
Hata hii bado si unaweza irentisha juu uko na ile nyumba ingine.
Sasa mimi niko na nyumba kubwa ninaishi, hii nitarentisha.
Si ndio?
Hii nitarentisha. Hii nitarentisha.
Daktari, tunakushukuru sana kwa vitu zenye umefanyia Boaz.
Niliamua nataka nitembee na yeye. Yes. Nataka nitembee na yeye.
Wow.
Boaz, unaweza ambia daktari nini?
Yes, madam. Mimi daktari kwanza naweza mshukuru sana kwa sababu kitu cha kwanza sikutarajia. Wewe unajua kutoka mwanzo mahali tulianzia mpaka mahali tumefika. Si kitu ambacho tulikuwa tunatarajia kama kitafanyika hivi.
And you are almost finishing.
Na sasa hivi unaona we are about to finish what we started. So actually I'm so happy daktari, umefanya kazi nzuri kabisa.
Welcome.
Mimi ninajua kukua kwako hai, kuna watu wengi sana watasaidika. Kuna watu wengi sana watasaidika kama vile nimesaidika mimi.
Umesaidika. Watu lazima watasaidika wakishapata tu DCP, watu watasaidika.
Watu watasaidika.
Yeah.
Na wewe mwenye uko hapo nje, uko nje US, sijui ni wapi, na unatumia mtu pesa zako kama huja trust huyo mtu, be very keen na mtu mwenye unatumia vitu zako.
Asante sana.
Usije ukajikuta kwa shida kama venye Boaz hapa amejikuta kwa shida, but maybe hautapata daktari, maybe utampata akiwa busy. Maybe utampata ameenda kushughulikia mwingine, upate vitu zako zimepotea. So be very careful when you are doing something. Mtu mwenye uko naye mtrust kwanza, ndio uanze kumwachilia, unampea kila kitu, unamwagia mapesa kila kitu. Yani trust a person before you do anything, si ndio daktari?
Yeah. Unajua ni lazima kwanza unamjua.
Eh, ni hivyo.
Ukishamjua sasa ukimpea pesa unajua huyu nilikuwa namjua, ndio maana umempea pesa. Kama huyu alikuwa anafanya juu ya mapenzi, kushikiliwa na dawa. Unaona? Sasa lazima usome mtu vizuri. Juu hata kwa saizi penye tuko hapa, naona kama hapa kuna vurugo.
Nakuwa mtu mwenye anaomba sana. Vurugu tena.
Yeah, hapa kuna vurugo.
Daktari. Vurugu?
Yes. Juu vile unajua mimi daktari, mimi naona vitu kama hazijaanza kufanyika. Yes, ndio maana naitwa daktari wa umma. Yes, unajua vile tuko hapa naona kama hapa nyumba kuna ndani ya nyumba kuna mtu. Sasa hapa ndani kuna vurugo. Yes. Kuna vurugo. Unajua ungekuja peke yako juu hapa kuna madawa ziko ndani ya.
Madawa. Sasa hata huyu mwenye amerentiwa hapa, amerentisha hapa, bado amewekewa madawa ama ni nini daktari hatuelewi.
Unajua huyu pia vile alikuja, unajua lazima angefuata tu vitu za hapa. Yes, ukienda kwa boma ya mtu lazima ufuate rules zake. Huwezi kuja na rules zako. Atakwambia tu kama huwezi fuata rules zangu, huwezi ishi.
Huwezi ishi.
Unaona? Sasa ndio maana nakwambia hapa kuna dawa. Juu Masi alikuwa anatembea.
Daktari, tunaomba uzitoe hizo vitu ndio huyu asije kumsumbua baadaye.
Hizo nawatolea. Yeah. Hizo nitakutolea. Na tofauti pia na hiyo. Ulisikia vizuri alikuwa na kijana.
Yeah, niambia alikuwa nayo.
Nilikuelezea kijana ambaye mwenye Masi alikuwa naye
Sasa huyu kijana wake yuko hapa ndani, huyu mwanaume anajua, huyu mwanaume anajua huyu mwanamke ni mchawi, anajua kama kuna mwanaume mwingine alikuwa anaitwa Sam.
ndani. Ajui chochote. Ah, yeye ajui.
Hii mali ya Sam, hii mali ya Boaz imetumiwa.
Unajua yeye alijua tu amepata msichana ambaye ni mdogo anafanya kazi.
Wow.
Hata hakuwa anajua anafanya kazi gani.
Na sasa huu daktari vile umesema kijana ni mdogo, ilikuwaje akapenda mtu mkubwa kama huyu?
Unajua kitambo upate kijana mdogo, kuna kitu nimemfanyia. Yes. Kitu ya kwanza alimchanganya na dawa. Yes, alimchanganya na dawa. Ile alimchanganya na dawa, unajua dawa inafanyanga kila kitu. Unaona? Pesa pia akaona. Sasa alishikwa vizuri. Hasa madamu akisema hivi ni hivi, anamfuata. Hata ya kutoa hapa juu ya dawa. Unaona?
Daktari, tunaomba tu sisi tuingie, tuende tuchukue vitu zetu na uwaondoe na twende zetu.
Lakini Rizy P, mimi nilikuwa naomba huyu kijana umfungue asipotezewe muda. Huyu kijana wenyewe asipotezewe muda sababu naona kama future yake itapotea. Huyu kijana angepata namna asaidike, atoke hapa maana ataharibiwa maisha kabisa. So hiyo ni mimi tu nimekuomba. Nimekuomba.
Hizi pia wewe unaweza ona aje juu ya huyo kijana? Unajua pia bado niko chini yako pia.
Unajua daktari, nauliza the first thing chenye nataka nikuulize kitu ya kwanza.
Yes.
Huyo kijana, nimekuuliza kitu ya kwanza kama huyu kijana anajua chenye kinaendelea. Umesema hajui chenye kinaendelea.
Ajui. Ajui. Yeah.
Kitu ya pili nikakuuliza
Aha.
kama Boaz pia yeye amekubali huyo kijana afunguliwe. Pia mimi sina shida ya kukataa juu umesema ni kijana mdogo.
Afunguliwe aende sababu hajui kile
Yeah, ni kijana mdogo.
Kijana mdogo kabisa na si ati amependa juu ya kupenda kwake.
anafanya. Aende.
Yes. Ni dawa.
Because ya huyo.
Ni dawa na maisha ya shule ni magumu.
Ni dawa ndio inafanya hivyo.
Unaelewa?
So hata mimi ningependa.
Hata mimi ningependa.
Lakini wacha tuingie tuone situation venye iko. Ukipata ni mtu mwenye hataki kusaidika utafanya nini?
Unajua kitu cha kwanza? Nimekwambia mimi naona vitu. Ah, kuna furugo.
Ni kupenda kwake ama si kupenda kwake?
Si kupenda kwake.
Okay.
Yes. Ni vitu zenye hapendi. Ni vitu zenye hapendi. Unaona?
Sasa daktari, sisi tupeleke
Yes, ni vitu zenye hapendi. Sasa sisi tutaenda.
Mimi nikiwa na wewe sina wasiwasi daktari.
Ukiwa na mimi kila kitu kitakuwa sawa.
Sina wasiwasi.
Kila kitu kitakuwa sawa sana.
kwa nyumba yako.
Nyumba yako ni kubwa, tunaweza enda huku pia muone kwanza ndio turudi. Yes.
Sasa hapa ni nini inawekwa huku daktari?
Ni
Sitaki kuingia sababu umeniambia vurugu wakati wowote
tunaweza rudishwa vibaya sana.
unaweza tolewa mbio kama ile tulitolewa wakati fulani.
Hii nyumba haijaisha vizuri.
Kama haijakamilika hivi.
Wanaendelea, oh, si wanajenga huko.
Naona huku bado unaona huko vizuri.
Wow.
Yes.
It's a nice place actually. Yeah. Kai, daktari. Hii nyumba ni yao wanajenga tena rentals.
Yeah. Kijana mwingine.
Huyo mwanamke huyu shetani na nguvu zingine zenye sijawahi ona. Kumbaka na wamefuga mbuzi,
Lakini wamefuga mbuzi.
Ni mbuzi.
Mbuzi.
alafu kitu ingine nimeshtuka tena wako na nyumba ingine hapa. Unaona nyumba
Kuna
Kuna nyumba ingine juu tena.
yako mpaka ndio iko ndani.
kuna nyumba ingine.
Sawa.
Rizy P huogopi kutangulia bana.
Niko na daktari, si mimi nimetangulia. Ako mbele yangu.
Unajua mimi nilikuwa mbele. Kila kitu iko sawa.
Mambo iko sawa.
Mambo iko sawa.
Sawa daktari.
Director, I hope you are doing a nice work. Hii ni nyumba zako.
Hii ni nyumba yake.
Ni kama kuku wamefugwa hapa daktari.
Yeah.
Oh?
Hii ni two bed, one bedroom.
Kuku.
Ni one bedroom.
One bedroom.
Ai, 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 ai.
One bedroom.
Boaz, kazi yako ya hapa iko sawa sana. Iko sawa sana.
Wow.
Sasa wewe kazi imebaki hapa sasa ni wewe kumaliza.
Kumaliza.
Rangi, vioo.
Hiyo sio shida.
Tuonyeshe daktari mpaka kwenda kwingine tuone.
Hiyo sio shida kwangu sana.
Hapa kwingine wamefunga.
Hii naye ni bedroom. Hii ni ya mfanyakazi.
Oh.
Hii ni ya mfanyakazi.
Oh, ya mfanyakazi.
Yes, hii ni ya mfanyakazi.
Daktari. Oh, ni hapa imeishia?
Yeah, imeishia.
Oh. Sawa.
Sasa wacha tukue mbele tuingie kwa nyumba. Unaweza pata kama paa imekuwa mingi. Hapo kuna sipendi.
Lakini alijua kumanage hii nafasi ndio at least ikue kubwa.
Yeah.
Hey. Oe. Hii nyumba ni kubwa.
Hii ndio nyumba. Hii ni varanda. Kidogo.
Daktari, tuingie?
Kujeni.
Uko sure?
Kujeni, kujeni. Usiogope.
Angalia hapa kuna viatu za mwanamke na za boy. Okay, we can see that. Mpaka zingine zimeanikwa.